Lakini vile vile baada ya Harmonize kuona kwamba amekosa support kubwa sana kutoka kwa WCB ama kutoka kwa kaka yake Diamond Platnumz, ndo ambaye yeye ni kama role model wake ama ni mtu ambaye mkubwa sana aliyomsaidia katika mziki wake. Tumeona so Harmonize na yeye kwa namna nyingine ameamua kujibu mashambulizi na kuandika vitu mbalimbali ambavyo vinaonyesha kabisa hivi vitu vinakuwa kama vinamlenga Diamond kidesign fulani. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize katika stage ama katika jinsi ya kupromote nyimbo yake hii ya Inabana aliyofanya na Eddy Kenzo, alipost video ambayo ikimuonyesha katika yeye katika hiyo video ya Inabana, then akaandika caption anasema, umegundua kwenye hii ngoma nimeimba kama sina papara yani, afu akaweka kucheka, then akaandika yani nimejikuta kama hashtag jeshi, afu akaweka kitu fulani hivi kama sura ya kutisha, afu akasema mwenyewe thanks wangu wa Mungu kwa support, akaandika hashtag Inabana at Eddy Kenzo, then akaandika times kama kumaanisha kwamba collaboration na jeshi, hivi ipo namba ngapi huko YouTube, akaeka question mark, afu akamaliza kusema niambie tu usiguse link hiyo. So hii inamaanisha kabisa ni kama kitu fulani kwamba anasema alivyokuwa WCB alikuwa anafanya mziki kwa papala, ndio maana hata yeye akaamua kutoka ndani ya lebo hiyo ya WCB ili kazi zake ama mziki wake ufanyike ukiwa hauna papala. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz imekuwa tofauti kidogo. Amekuwa ni mtu ambaye kila siku anakuwa akipost matukio yake hususan ya kazi yake ya kimuziki. So this way time amepost picha ikimuonesha yeye anaelekea huko New York kwa ajili ya show yake ambayo anaendelea kuifanya. Lakini kumbuke bado kuna Wasafi Festival ambazo zinaendelea bado kufanyika nchini hii mwaka 2019. Lakini kwa sasa hivi bado kila msanii wa WCB anaendelea na mishe zake, then baadaye wataendelea na mikoa mingine kuhusiana na Wasafi Festival. So labda beef lao la Diamond Platnumz ama beef la Diamond Platnumz na Harmonize linaweza likawa kitu kikubwa zaidi na ikatumika vizuri sana kibiashara, kwa sababu ukiangalia wawili hawa wanafanana kimziki, wanafanana kwenye mavazi, wanafanana kwenye vitu vingi sana, na hii ndio ilifika sababu hata watu wengine wakasema kwamba Diamond Platnumz alikuwa akimpendelea sana huyo mkaka alivyokuwa WCB, kwa sababu tu kuna mambo fulani ambayo alikuwa anaonekana kama Diamond alikuwa na ukaribu sana na msanii huyu Harmonize kutoka hapo WCB. So labda ukaribu wao, urafiki wao ambao sasa wakija kuachana ama kuwa madui, unaweza ukaleta biashara kubwa zaidi, kwa sababu watu watakuwa wanalinganisha katika vile vitu ambavyo wanafanana. Either watakuwa wanawalinganisha kwenye pesa, watakuwa wanalinganisha kwenye magari, kwenye bebe. So haya na mambo mengi sana ambayo yote haya wanaweza wakafanya kama ugomvi, na mwisho wa siku inaweza ikaleta chuki ama ikaleta kitu kizuri sana kwenye biashara zaidi. Na hii ni kawaida sana. Tumeona watu wa mbele wengi sana wamekuwa wakiendekeza mabifu kwa sababu yanakuwa yanaleta pesa mingi sana kwenye mziki wao, kwenye kazi zao. So hii watu wengine wanaweza kaona ni kitu kibaya, lakini kwa upande mwingine imekaa poa sana kwa sababu inaleta uchumi mzuri sana katika kazi yao ya kimziki, kwa sababu kunakuwa na ushindani fulani ambao unaleta ladha pia katika burudani ya kimziki. Lakini vile vile tukija kwenye management ya WCB, namzungumzia Sallam SK, pia aliposti picha hivi karibuni ya Diamond Platnumz, then akaeka wazi kwamba let's get back in business, then akaeka vya alama fulani vya, then akasema more awards, more music and more shows at Diamond Platnumz, new music drops this week. So hii post aliweka muda kidogo, naweza kusema katika hii wiki, na wiki kama inaelekea kupotea hivi, so tunaweza tukasema tuna expect ngoma mpya kabisa ya Diamond Platnumz hivi karibuni anaenda kuitoa. So labda hii ngoma mpya inayokuja inaweza ikafunika kazi ambayo Harmonize ameifanya na Eddy Kenzo, ama itakuwa ndo challenge kubwa ambayo itamfanya Diamond Platnumz naye aongeze kazi kubwa zaidi na Harmonize pia aone wivu kidogo na yasogee. So ndio maana kila siku nakwambia kwamba hii ni kama kitu fulani hivi ama ni kama bifo fulani hivi ambalo linaweza likawa la kibiashara zaidi, kwa sababu tunaona wote wanafanya kitu kizuri. Diamond Platnumz anafanya mziki mzuri zaidi, Harmonize anafanya mziki mzuri zaidi. So this time Harmonize ametoka na Inabana, then Diamond Platnumz kwa wiki hii anataka kutoa nyimbo yake. Kumbuka ni range fupi sana kati ya nyimbo hizi. Lakini vile vile ukiangalia wasanii wote hawa, namzungumzia Rayvanny pamoja Diamond Platnumz, vile vile Lava Mbosso, vile vile hata yeye mwenyewe Harmonize, wako katika level moja ya ushindani wa kipengele cha Best Male in Afrima Awards. So hii ni kitu fulani hivi ambacho kwa wasanii wengine ambao wako ndani ya WCB inaweza ikaonekana ni kawaida, lakini kwa sababu Harmonize tayari ameshatoka kwenye record label ya WCB, so imekuwa ni kama ushindani, kwa sababu kila mtu sasa hivi ana promote kiupande wake, kila mtu ana promote yeye ndo awe best male au best artist kwa upande wa wanaume mwaka huu 2019. So nani atashinda? Itakuwa ni Diamond Platnumz ama itakuwa ni Harmonize?
Harmonize. So huu ukubwa wao ama ujio wao huu mkubwa unaendelea kufanya kitu kizuri zaidi kwenye burudani yetu hii ya Tanzania na kufanya mziki wetu uendelee kuwa mkubwa zaidi, na hii inawapa uhamasa zaidi wasanii vijana ambao wanatamani kuingia kwenye kazi ya kimziki na wanatamani kufika sehemu ambayo Harmonize tayari ameshafika ama sehemu ambayo Diamond Platnumz tayari ameshafika. So cha msingi zaidi, ili wewe usikose chochote kinachoendelea kuendelea kati ya hawa wawili, namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na msanii wake wa zamani ama firstborn wake Harmonize. Usiendelee tu kuwa na sisi hapo, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu hii ya Planta Media. Vile vile usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii at Facebook pamoja na Instagram at Planta Media. So hapo ndipo utapokuta tetesi zote ama maujanja yote ambayo sisi baadaye tunakuja kuletea kwenye upande huu wa YouTube, ambayo yote ni moto na hususan yanahusiana na swala la burudani. So sisi ndio tutakupa update zote kama Harmonize ataweza kufanikiwa kuweza kumzidi zaidi Diamond Platnumz ama Diamond Platnumz bado ataendelea kushikilia namba yake moja na kuwa ndo mwanamuziki mzuri zaidi wa kiume, na sio tu wa kiume, naweza nikasema mwanamuziki mzuri zaidi ndani ya Tanzania hata Afrika Mashariki. So tumeona katika jinsi Diamond Platnumz ameweza kuiteka dunia nzima, ameweza kuiteka vile vile Afrika nzima, lakini Harmonize kwa upande wake pia amefanya juhudi kuiteka Tanzania na kuteka baadhi ya maeneo ya Afrika. So anahitaji support, anahitaji kazi nzuri, anahitaji kuwa na watu ambao pia watampenda katika kile anachokifanya. Tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukawafanya bifu lao liwe kibiashara zaidi, lakini bifu lao lisiweze kuleta chuki na kufanya wawili hawa wakashuka zaidi kimziki. So ili uweze endelea kupata update zote, endelea kukaa nasi na vile vile usisahau yote niliyokuelekeza. So mpaka muda mwingine, thank you. Mambo vipi wewe msikilizaji au mtazamaji wa YouTube channel yetu hii ya Planta Media ambayo kila siku tupo kwa ajili ya kuletea information zote. So leo niko na habari kubwa kabisa ama niko na information kubwa kabisa ambayo inaendelea kubamba ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania, hususan kwenye tasnia yetu hii ya burudani ambayo ndo tasnia ambayo mara nyingi sana imekuwa ikiongelewa kwa mambo mbalimbali ambayo imekuwa ikifanya kwenye jamii, ambayo imekuwa pia na matarajio mengi zaidi. So this time tutakumbuka kabisa hivi karibuni ilisikika skendo ya Harmonize kutoka kwenye record label ya WCB, na hii ilikuwa tena sio skendo baada ya manager wa WCB ama manager wa Diamond Platnumz, namzungumzia Sallam SK, kuweka wazi kwamba Harmonize hayuko tena WCB kimoyo ila yuko WCB kimakaratasi. So tayari inaonyesha kwamba Harmonize ameshaanza big step towards kuondoka katika kampuni ama record label hiyo ya WCB. Lakini bado tukaona kwamba upande wa Harmonize ama upande wa Diamond Platnumz hamna yeyote ambaye ameweza kuliweka wazi hili jambo, lakini tayari management imeshafanya hilo kitu. So inaonekana kabisa hichi kitu ni cha ukweli na ni kitu ambacho tayari kimeshakuwa na step kubwa zaidi. Naweza nikasema ni mambo mengi zaidi yameongelewa baada tu ya Harmonize kutoka ama kusikika kwamba anatarajia kuondoka kwenye record label hiyo ya WCB. So kuna maneno mengi ambayo yameweza kuongelewa kutoka kwa mashabiki ama watu mbalimbali wa karibu Harmonize ama watu pia ambao walikuwa karibu na WCB. So wengine wakaenda kusema kwamba labda Harmonize amekuwa anataka kukua zaidi na kufika kama Diamond Platnumz au zaidi ya Diamond Platnumz. Wengine wakasema Harmonize ni kiburi kwa sababu anajiona ana pesa. So ni mambo mengi sana ambayo yaliongelewa, lakini kwa upande wa management wa WCB ambao ndio ulikuwa chini unamsimamia mwanamuziki huyo Harmonize haukuongea chochote kibaya kuhusiana na msanii huyo, bali tu ilisema msanii huyo anataka kuondoka kwenye record label hiyo. So hivi karibuni tumeona baada tu ya Harmonize kutoka kwenye record label hiyo ameanza kufanya juhudi zake ama kazi zake, mishemishe zake za kila siku za kimziki, inamaanisha kutoa ngoma, kufanya vitu vizuri zaidi ambavyo vimekuwa vikubwa zaidi. So matarajio ya watu wengi zaidi tulijua Harmonize anaweza akashuka baada tu ya yeye kutoka ama kutangaza kutoka kwenye record label hiyo ya WCB, lakini hii imekuwa tofauti kidogo. Tumeona kuna nyimbo ambayo ameweza kumsaidia mtu kutoka Ghana ya Gaundo Circuit na imefanya vizuri zaidi, sio Tanzania, imefanya vizuri kwenye nchi mbalimbali, nazungumzia Kenya na Nigeria, Uganda, Mozambique. So ni nchi nyingi sana ambazo hususan za hapa Afrika umepokea mziki huo vizuri zaidi na kufurahia. So hii imeonyesha kwamba ni big step, hata viewers wa YouTube pia katika nyimbo hiyo imekuwa ni kubwa zaidi. So hii ni big step ambayo Harmonize ameifanya hata baada tu ya kutoka kwenye record label hiyo ya WCB. Inaonekana bado ni msanii ambaye ana jina kubwa ama ni msanii ambaye watu wengi bado wanamkubali na kutamani zaidi kazi zake nyingi kutoka kwa msanii huyo Harmonize.
Lakini licha ya Harmonize kutoka WCB, vile vile tumeona hajafanya bado nyimbo ambayo yeye mwenyewe ilibidi aifanye, lakini nyimbo nyingi ambazo amekuwa akizitoa sasa hivi ni nyimbo ambazo yeye ameshirikishwa. So this time amekuja na nyimbo inaitwa Inabana, amefanya yeye na Eddy Kenzo. So hii nyimbo pia ni nyimbo ambayo naweza nikasema masikioni wa watu imetamba sana na ameimba vizuri sana katika ngoma hiyo. So ngoma hii pia imepata good time nyingi sana kwa muda mfupi tu ambayo imeweza kukuja, lakini imefanya vizuri zaidi na kufanya market yake iendelee kuwa zaidi kubwa. So hii ni ishara moja nzuri kabisa kuonyesha kwamba Harmonize hajaondoka WCB na kuondoka kwa mashabiki kuacha WCB, bali Harmonize ameondoka WCB na kubeba mashabiki wake na wengine zaidi na zaidi kutoka kwenye record label hiyo ya WCB. Kama kawaida tulivyotamani na tunaona either hichi kitu kinaweza kuja kufanikiwa, kwamba tunatamani wasanii wengi wa WCB ama msanii yoyote akitoka kwenye record label fulani awe balozi mzuri kutoka kwenye record label na awe msanii mzuri zaidi. So hii inaonekana kabisa kwa Harmonize kwamba sio tu kutoka WCB, bali WCB kutoka kumemfunza mengi na kumemfanya yeye aendelee kulikuza jina lake, kuipa heshima WCB na kufanya yeye awe msanii mkubwa zaidi. Labda hii ndio sababu ya yeye kuandika WCB for life kwenye bio yake baada tu hata ya kutoka kwenye record label hiyo ya WCB. So vile vile tunaona ama tunaendelea kuona kwamba Harmonize ile kuandika WCB for life anaendelea kuipractice vizuri, na hii tumeona baada tu ya Rayvanny kutoka WCB kupost ama kuonyesha tayari ameshafanya remix 2 ya nyimbo yake ya Tetema ambayo ilifanya vizuri sana chini ya producer S2 Keys, ambayo remix 2 imemhusisha Patoranking, Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. So tumeona WCB wote wana kawaida mara nyingi sana msanii akitoa nyimbo wanapost kuipromote nyimbo hiyo. So tukaona pia Harmonize akapromote nyimbo hiyo ya Rayvanny na kuweka kwenye upande wake wa ukurasa wake wa Instagram. Vile vile tukaona hata nyimbo ya mdogo wake Mbosso ambaye ameimba yeye na Ricardo Banks ya Shiringi pia akaipost kama kusupport. So hii bado tunaendelea kuona kwamba Harmonize ameendelea kushow love, ameendelea kuonyesha kwamba yeye na WCB ni watu wa karibu sana, au ameendelea kuonyesha kwamba anaendelea kupenda WCB na WCB ndio sehemu ambayo yeye anatamani zaidi iwe part ya maisha yake, hata kama tu tayari ameshatoka kwenye sehemu hiyo. Lakini imekuwa tofauti kidogo kwa upande wake baada ya kuona kwamba nyimbo zake yeye hazipostiwi na watu wa WCB. So labda hii ni kwa sababu ya mambo ya kikampuni zaidi ama ni sababu ya chuki zaidi. Tumeona ametoa nyimbo yake Inabana, lakini haikuweza kusapotiwa na Diamond Platnumz ama upande wa management au watu wote kutoka WCB. Vile vile tukaona ametoa nyimbo ya Gaundo Saki aliyofanya kama featuring, lakini vile vile tumeona haijapewa promotion sana ama kusapotiwa na wasanii wenzie kutoka WCB. Hii haimaanishi kwamba yeye kutokusapotiwa kwamba itakuwa kazi yake ni mbaya ama kazi yake haitofika sehemu fulani yoyote, lakini hii ni kawaida ama ni desturi ya mila za WCB kuona kwamba msanii akitoa nyimbo vile vile wao wanakuwa na support hata tu kwa kuipost kupitia ukurasa wao wa kijamii. So ni mambo kama tumeona wengine wakasema kwamba either Harmonize anaendelea kujishobokesha sana kwa kina WCB, lakini wao tayari wameshamtoa rohoni, hawataki tena kuwa na yeye Harmonize. Juzi kati pia tuliona ilikuwa ni baby shower Tanasha Donna na Diamond Platnumz, vile Harmonize hakuweza kuonekana kwenye sehemu hiyo. So either inawezekana wawili hawa bado, hata kama mmoja ameondoka na inaonekana kwenye management hamna tatizo lolote aliloliacha, lakini kutakuwa na mvutano ama chuki baina hawa wawili. Tukumbuke tu Diamond Platnumz ndio mtu wa kwanza kumwamini Harmonize na kumuingiza kwenye mziki na kumsaidia, hata kama management ipo ambayo ilitoa pesa nini, lakini hivi vyote vilitendeka baada tu ya Harmonize na Diamond Platnumz kukutana. So labda hawa wawili wasingeweza kukutana, kitu hicho kisichoweza kutokea. Ndio maana labda Diamond amekuwa na moyo mgumu zaidi kukubali kwamba Harmonize ameondoka ndani ya record label hiyo ya WCB na mambo kama hayo kuweza kutokea. So ndio maana hata kuona kwamba Harmonize yeye amekuwa anajishobokesha.
Bye.